La Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, mbunge wa Same Mashariki, inaulizwa na Mheshimiwa Selasini kwa niaba yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Kwa niaba ya Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, mbunge wa Same Mashariki, naomba sasa swali lake namba 51 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, mbunge wa Same Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua muhimu ya awali katika uendelezaji wa mradi wa kufua umeme ukiwemo wa maporomoko ya maji ni kufanya upembuzi yakinifu, ambapo pamoja na mambo mengine tathmini ya wingi wa maji katika kipindi cha kuzalisha umeme, water resource assessment, lengo ni kujua kiasi cha umeme utakaozalishwa na gharama za kutekeleza mradi na manufaa yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa serikali kupitia TANESCO na wadau wengine inaendelea kufanya tathmini za awali katika vyanzo mbalimbali vya kuzalisha umeme wa maporomoko ya maji makubwa na madogo ikiwemo maporomoko ya mto Hingilili. Matokeo ya tathmini hizo zitafanyiwa kazi kulingana na matokeo yake na maeneo yanayohusika yatajulishwa ikiwa ni pamoja na Chuo cha Ufundi Arusha.
Mheshimiwa Selasini, alafu Mheshimiwa Mbatia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijauliza maswali yangu mawili ya nyongeza, naomba nichukue fursa hii kumpongeza waziri kwa namna anavyojibu maswali hapa pamoja na kazi yake. Na nafanya hivi sina hiana, kwa sababu imekuwa ni desturi ya mawaziri kuwasifia wabunge wa Chama cha Mapinduzi na sisi huku kukaa kimya, na mimi nichukue nafasi hii kujisifu, nafanya kazi nzuri jimboni kwangu. Sasa maswali. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali hili limekuja ni mara ya pili sasa, na Chuo cha Ufundi Arusha kimeonyesha nia ya kutaka kufanya hii kazi. Sasa kwa nini kuchukua mzunguko mrefu kuwapa TANESCO kufanya upembuzi yakinifu, wasiachie tu hiki chuo kikafanya hii kazi kikamaliza? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema nafanya kazi nzuri sana kwenye jimbo langu. Sasa kuna kata ya Reha, kata ya Nanjara, kata ya Kitirima, kata ya Kingachi, Mrao Kerio, Katangara Mrere, ambako kuna vijiji umeme haujafika na kuna nguzo ambazo ziko chini, na ukweli ni kwamba kuna matatizo makubwa ya nguzo jimboni kwangu. Je, waziri sasa yuko tayari kutoa maagizo maalum ili TANESCO kule Rombo asiniharibie kazi yangu nzuri ninayofanya, ili kazi ikafanyika mara moja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Baba Paroko, mbunge wa jimbo la Rombo. Kwanza tupokee pongezi zake, lakini na sisi tunakiri kweli amekuwa akifuatilia changamoto mbalimbali za jimbo lake kwenye sekta ya nishati mara kwa mara, na hata kupitia ziara zetu tumekuwa tukishirikiana naye vizuri. Lakini nataka niseme maswali yake ya nyongeza mawili. Ameulizia kwamba kwa nini itachukua mzunguko mrefu kuihusisha TANESCO, lakini kwa mujibu wa sheria kwa kweli mwenye mamlaka ya kufanya masuala mazima ya kwenye sekta ya nishati hususan masuala ya umeme ni TANESCO, ambaye ndio mzalishaji, msafirishaji na msambazaji. Kwa hiyo labda nilichukue ili tuone namna gani tutafanya uharaka kati ya TANESCO na iko chuo cha ufundi Arusha kwa ajili ya kuona kwamba hii upembuzi yakinifu unaotarajiwa kufanyika ufanyike kwa haraka ili tuone fursa zilizopo wakati wa kutekeleza ule mradi, hayo aina ya maporomoko ya maji na uwezo wa kuzalisha hizo megawatt. Kwa hiyo nilichukue hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili la nyongeza, kuna kata amezitaja ikiwemo Nanjara, akiainisha kwamba kuna nguzo zimesimama na zingine kazi haijamalizia kusambaza umeme. Kwanza nataka nimtaarifu kwenye jimbo lake la Rombo ni vijiji 8 tu ambavyo havina umeme. Mkoa wa Kilimanjaro mzima una kata 148 zote zina umeme na vijiji 519 Vijiji 453 vina umeme. Kwa hiyo ni zaidi bado vijiji 66 tu. Lakini kazi iliyopo, tuna matarajio mkandarasi ambaye yupo, ni kweli alikuwa na changamoto, lakini tumekaa naye Dodoma hapa kutaka kujua mpango wake kazi. Tuna matarajio mpaka Disemba vijiji 35 vitakuwa vimekamilika, vitabakia vijiji ambavyo kwa kweli vitakuwa kama vijiji 26 ambavyo naomba niwathibitishie wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro vitakuwa vimekamilika. Changamoto ambayo iliyopo Kilimanjaro, wanahitaji ujazilizi, na kwa awamu ya pili ya ujazilizi inayoendelea mkoa wa Kilimanjaro ni miongoni mwa mikoa 9. Kwa hiyo maeneo ambayo vya vijiji alivyotaja Mheshimiwa mbunge yataingia kwenye ujazilizi, vitongoji na maeneo kadhaa. Nimepata meseji nyingi sana za wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro ikiwemo na wilaya yako ya Rombo, na kazi nzuri pia inayofanya pia pale na mkoa wa wilaya ya Rombo. Kwa hiyo nataka nikuthibitishie tutashirikiana ili kwamba ujazilizi ikidhi mahitaji, kwamba tumalize mkoa wa Kilimanjaro wote, kwamba iwe imeainishiwa umeme kwa miradi inayoendelea. Asante sana.
Mheshimiwa.